Swali la pili, je, katika zile dua tunazotakiwa kuomba kwamba ni dua ambazo zimepokelewa moja kwa moja kutoka kwa Mtume au naruhusiwa kuomba dua yoyote?
Qala Allah, ndo swali la pili sio?
La pili.
Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Mola wenu kasema niombeni nitakujibuni. Mola aliposema niombeni hakutuambia tuombe nini. Mwenyezi Mungu hajawahi kutuambia mkiniomba niombeni hiki. Unanielewa? Wewe omba haja zako. Unanifahamu hivyo? Ehe, omba haja zako. Najua mimi kuna baadhi ya dua ambazo hufai kuomba, ni haramu kuomba, na hizo dua hautopewa unachotaka kuomba. Mungu si atajibu dua hizo? Dua hazijibiwi na Mola kakukasirikia. Na ni dua nne. Dua nne usiombe kwa sababu hutopewa na umemkasirisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya kwanza inaitwa duaul udwani. Duaul udwani, semeni hivyo, ni dua ya dhulma. Dua ya dhulma ukiomba umeharibikiwa tu, Mola utamkasirisha. Ni talabu ma lam yudabbiruhu Allahu ta'ala fi tadbiratihi alilahiyya, ni kuomba mambo ambayo Mungu hajayaweka hayo mambo kwenye mipango yake ya kiungu. Kuna mambo Mungu hajayaweka ili tuwe nayo si kwenye maisha, wewe usiyaombe hayo. Yaani kuomba mambo yapo nje na mifumo ya Mungu ni dua ya dhulma. Hey, unaweza kuwa hujanielewa. Mifano ni mingi. Mfano ni huyu bwana huyu. Huyu sote tunajua kashazeeka huyu. Ameshazeeka au sio? Au bado kijana baba? Amesema nimekwisha. Amesema nimekwisha. Na tunajua pia mzee kila akizeeka anaelekea wapi? Kajibu mwenyewe, anaelekea kaburini. Sasa kwa sababu uzee hakuna anayeupenda, kultu hadha tikraran wa mirara, hakuna mzee anayeupenda ule uzee, umemvamia tu. Angekuwa na mbinu ya kufanya asizeeke, wallahi angeifanya. Kila mzee ule uzee wake hautaki, umekuja kumvurugia mambo. Uzee unavuruga mambo, muulizeni huyu. Uzee unakuzuia vitu vingi vingine vya maana, unakuwa uviwezi tena. Mnanielewa hivyo? Sasa huyu bwana uzee unavyomuudhi, siku moja akaamua saa 9 usiku akasimama elekea kibla, akainua mikono, Allahumma ruddani shaba, e Mola nirudishe niwe kijana. Hiyo hurudishwi. Mungu hajapanga mtu akizeeka arudi kijana, mnanielewa? Mpango wa Mungu ni kuzeeka uende zako mpaka kaburini. Ukimuomba Mungu utoke ujana urudi uzee, urudi ujana, ni duaul udwani. Unaomba vitu havimo kwenye mfumo na mipango aliyoweka Mungu kwa waja wake, sio? Hutopewa na umemchukiza Mungu, wala hutorudishwa ujana. Sio, mnanifahamu? Huo ni mfano mmoja ukutusheni. Dua ya pili inaitwa duaul ithmi. Semeni hivyo. Duaul ithmi ni dua ya madhambi, ni kuomba dua Mola akusaidie kwenye madhambi. Unachokitaka ni dhambi kamwe na kimesha kushinda, sasa unamtaka Mungu akusaidie ili hiyo dhambi ukaitimize. Sio, mnanifahamu? Yuko mtu anafanya moyo wako unakaribia kupasuka. Yuko binti mtaani unapokaa, yuko binti mtaani unapokaa, sio? Yule binti yakadu kalbuka yamfatira shaghafan bihubbiha, moyo karibu upasuke kwa kumpenda. Yuko binti huyo, na msidhani kama hamjui, kuna mabinti bana, ukimuona kama una ucha Mungu na kiuwali kidogo, una tabarakallahu ahsanul khaliqina, we ndio wali kidogo, we ndio wali kidogo. Sasa pengine kuna mtu kapiga hatua zaidi, baada ya kumpenda yule binti akaamua kumfuatilia sasa, sawa, na anamfuatilia kwa machafu, anataka uzinifu naye, kahangaika we, anataka uzinifu na mtoto wa watu, waliyadhu billahi taala. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, kwa sababu kusalimika kwenye uzinifu hapa ni kwa msaada wa Allah. Hivi ninavyoongea zama hizi, kusalimika mtu akawa si mzinzi hadi msaada utoke mbinguni. Akikutelekeza Mungu, kila mmoja atageuka mzinifu. Mungu atuhifadhi sana, kwa sababu zile sababu za kuingia kwenye uzinifu zimezidi kuwa nyingi kuliko sababu za kukimbia uzinifu. Sasa umepambana, unamtafuta binti wa watu, amekuwa mustakima, Amesimama vizuri, ni binti amelelewa, ana heshima, anawaheshimu wazee wake, hataki kuwavunjia heshima, sio? Ziko nyumba chache zina mabinti kama hao. Ukijaribu kumsimamisha kabla ya kuongea naye anakukimbia, anakimbia, hata kusikiliza hataki. Unanielewa? Sio wale wengine wale la tamasu yada lamis. Kuna mabinti la taruddu yada lamisi. Kuna mabinti hawarejeshi mkono aliyemgusa. Mkono uliomgusa huo umeshafika tena huo. Unaambia marhaba mbiku.
Hao mambo.
Sasa akisikia hao akiambiwa mambo haya. Yule binti kakutaabisha mpaka umekata tamaa. Ukasubiri usiku wa saa 9, usiku wa manane, ukasimama ukainua mikono. Allahumma inni ala hadha. Mwenyezi Mungu, hili jambo nisaidie wewe mwenyewe. Saidie na huyu binti unaomba Mungu akusaidie. Inaitwa duaul ithmi, yani dua ya madhambi. Mnanifahamu? Dua za madhambi Mungu hataki. Hiyo namba 2. Namba 3 inaitwa duau qati'ati rahmi. Semeni duau qati'ati rahmi ni dua ya kuvunja undugu. Ukiwa unaona ndugu wamepatana na kupatana kwao wewe kuna kudhuru, hufurahi. Na kuna watu dunia hii anapenda kuona ndugu hawaelewani, sio? Hawaelewani. Sasa ukaamua kumuomba Mungu dua ili wale watu wakosane. Allahumma ya Rabbana hadhihi al-usra shattit shamlahum mazik jama'ahum aqlil adadahum. Mungu wa watu hebu wasambaratishe, wafanye maadui hivyo. Dua hii Mungu hakupi, halafu kachakasirika. Sio, mnanielewa hivyo? Haya, dua ya mwisho, dua namba 4, dua ya mwisho ambazo katika zile dua Mungu hakubali, sio? Duau raddi alqada ni dua ya kurejesha alichokihukumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaelewana hivyo? Kuna mtu tunampenda, tunaishi naye, bahati amekufa, au sio? Akifa mtu ukaambiwa bana, kuna dua tukiomba atarudi. Mmoja, kuna mtu mmoja simtaji hapa, anamuhifadhi Mungu naye atanihifadhi na mimi. Walifiwa watu wakamwendea mtu mmoja Dar es Salaam hii, akamwambia mtu wenu hajafa, mtu wenu yuko hai na amewekwa nyumbani kwenu karibu na mlango, nileteni hapa mbuzi 9 sijui na nini, atarudi kesho. Akakusanya vijana yule watu akaanza kusoma, we visomo sijui visomo nini, mimi sijui visomo. Sijui visomo. Amesoma soma, siku 9 zimekwisha, vipi mbona hajarudi? Wale wameshamchukua wamempeleka sijui wapi kwingine huko. Hivyo jambo likishahukumiwa na Mungu halivunjwi na mtu. Unanielewa? Kadari ya Mungu inarejeshwa kwa kadari, lakini kwenye yale mambo yasiyokuwa mustahilati. Ukiacha hayo, dua nyingine zote ombeni. Unanielewa baba? Omba dua unayotaka kwenye TV. Madhali unataka kheri za dunia yako, unataka na kheri za akhera yako, zote omba. Bil adiyati alma'thura wa ghairu alma'thura, dua zilizopokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad na ambazo wala hazikupokewa, wewe omba tu. Kwa sababu nitakwambia mimi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba dua na dua zake zimedhibitiwa, tunazijua. Lakini Mtume hajawahi kuomba TV. Hajawahi Mtume kuomba TV, au sio? Na wakati wake TV si ilikuwa hamna? Hivi sasa TV duniani ipo haipo? Watoto wako umewaona, usipowawekea kiji TV ndani kwako watatoka wende nyumba za jirani wakaangalie TV kwa jirani, na kule kwa jirani kuna tabia zisizoeleweka. Wakienda kule wengine wanageuka makahaba huko kwa jirani, mwingine kuna jirani watoto wake wanavuta bangi na wanao watavuta bangi kwa sababu tu ya kufuata TV ya jirani. Unanielewa? Waeleze watoto wako TV sio jambo la msingi sana, lakini inunue TV. Sasa huna pesa, huna uwezo, mwambie Mungu kwenye dua yako, Allahumma inna nas'aluka shasha, Mwenyezi Mungu nakuomba TV. Sio dhambi, TV haikuombwa na Mtume, au sio? Boda boda vipi? Mtume aliwahi kuomba boda boda? Toyo? Mtume kaomba toyo? Wewe huhitaji toyo? Nyinyi watu mlokaa hapa hutaki toyo? Unasikia shekha anasema anataka, amesema kweli. Sasa huruhusiwi kuomba toyo. Sasa Mtume kaomba toyo lini? Omba dua, toa zile nne, nyingine zote omba.
Na Mungu atakupa madhali unataka kheri za dunia na kheri za akhera. Wallahu aalam. Umenielewa? Hilo la pili, eh? Malizia la tatu tusali.